Mfuatiliaji wa 69Mediatz, kama unavyofahamu sisi tunakupa updates na exclusive mbalimbali. Umeshawahi kufahamu kuhusu wax? Wasichana wengi, wakina dada wengi, hata kina kaka wanakwambia naenda kufanya waxing. Waxing ni nini na ina faida gani? Zamani watu walikuwa wanatumia viwembe kunyoa nywele zao za sehemu nyeti, makwapani na sehemu zingine. Sasa hivi teknolojia imebadilika, mtu mwingine anaenda kunyoa nywele zako. Hii imekaaje wewe kama Mtanzania? Je, ni sahihi mtu kwenda kunyoa kwingine au hii teknolojia imekujaje? Sasa tuko na mtaalamu ambaye atatuambia wax ina faida gani na kwa nini watu wanafanya wax. Sasa uchaguzi ni wako, kuendelea kutumia viwembe, vipele au kufanya wax. Karibu sana, fuatana na mimi Director Onesmo. Hem, jitambulishe kwa Mtanzania ambaye akufahamu, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Rehema. Natokea hapa The Spa by Lily na nafanya waxing.
Waxing kwa Kiswahili inaitwaje?
Waxing hii ni aina ya mtindo wa kunyoa nywele kupitia vilainishi husika. Yeah.
Kwa utamaduni wetu wa Tanzania, hii waxing imetafsiriwa kwa namna tofauti kwa sababu zamani watu walikuwa wanatumia mbinu mbalimbali na walikuwa wananyoa nywele zao za sehemu za siri kwa kificho zaidi, lakini sasa hivi jamii inakuwa inawachukua wanaenda kunyolewa kama kwa watu kama nyinyi. Hili swala wewe halikupi changamoto kwenye kazi yako?
Of course kwa mimi halinipi changamoto kwa sababu watu sasa hivi wameshaelimika na wanajua nini wanakuja kufanya. Kwao na wanajua umuhimu wa waxing. Kwao wateja wakija wanajua wanakuja kufanya nini na inakuwa hainipi shida.
Changamoto gani unayokutana nayo sana?
Kwa kweli changamoto sio nyingi, ila asilimia kubwa wanakuwa hawajawahi kufanya, yani ndio wanakuwa wanaanza, kwa hiyo wanakuwa ni waoga. So lazima kwanza uwaeleweshe faida kwamba wengine wanahofia inakuwa na madhara yoyote, nawaambia haina madhara. So yani changamoto ni chache sana, lakini kwa sasa hivi kila mtu anajua umuhimu wa waxing na wanapenda kufanya, na ndio maana tunaona hata vijana wengi, wazee, wanaume, wanawake wanapenda kuja kufanya waxing.
Wewe ni mwanamke, maumbile gani au maungo gani ya mwili ambayo unahusika kufanya wax, na huwa unakutana na changamoto zipi wakati unakutana na mtu aliyekuzidi umri anataka umfanyie waxing?
Kwa kweli mimi mpaka hapa nilipofika sioni kama kuna changamoto, ila kuna sehemu zingine maybe bikini waxing, sehemu za siri mara nyingi inakuwa ina changamoto sababu ni sehemu ambayo ina ngozi laini. Kwa maybe ukiwa unamfanyia mtu ambaye umri wake umeenda kidogo, inakuwa ina changamoto sababu ngozi yake inakuwa ni laini sana. Kwa lazima utumie akili na maarifa ili uweze kumuondoa nywele zake.
Anavua nguo kabisa.
Yeah, anavua.
Akishavua nguo, yani sasa wewe kama mfanyaji wa hiyo kazi unadhani sasa hapo sasa ana umri kama sawa na ni wanaume tu au na wanawake?
Wote wanaume na wanawake.
Huwa ukutani na changamoto yoyote unapomfanyia waxing mwanaume?
Labda kwa mwanaume hapana. Yaani kwa asilimia kubwa ya wateja wangu mimi sijakutana na changamoto yoyote kwamba sababu mtu kwa mwanaume ambaye anakuja kwangu ni mtu ambaye anakuwa tayari kashazoea kufanya hicho kitu. Kwa hiyo anajua kwamba kina maumivu na anajua kwamba huyu mtu ninaenda kufanya hiyo huduma, sisi wenyewe kwanza tunajiheshimu. Kwa hiyo mtu akija akiona mazingira yetu tuko vipi, hata kama akija chumbani kuja kumfanyia hiyo waxing anakuwa yupo very comfortable, kwa hiyo anakuwa haleti shida yoyote.
Je, ni faida gani sasa zipo katika kufanya wax?
Kwa kweli faida ni zipo nyingi sana, nitaelezea chache. Faida ya kwanza, nywele huwa zinachelewa kuota. Kama nywele zako zilikuwa zinaota kwa kasi, yani baada ya wiki ukisha shave tu nywele zinaota, lakini ukishafanya waxing nywele zinachukua hata wiki 3 mpaka mwezi kuja kuota, na hata kama zikiota nywele zinaota zinakuwa kama vimalaika, yani hazioti kama mwanzo zile shagala bagala, yeah. Na faida nyingine inazuia mtu kuto kupata vile vipele, manake sometimes mtu akishave anakuwa na vipele, lakini mtu akija kufanya waxing anakuwa hatoki na vipele. Na faida nyingine inaondoa ngozi ambayo ilikuwa ina weusi. Kama una weusi sehemu zote makwapani, inaondoa weusi na unakuwa na ngozi yako nzuri sana. Yeah.
Sasa ulishawahi kukutana na tukio gani ambalo hutalisahau katika kazi yako?
Maybe niseme tukio ambalo nilikutana nalo nilimfanyia mtu ambaye mama ambaye kidogo age yake imeenda, so ngozi yake ilikuwa sensitive sana, kwa hiyo ilileta kidogo shida kwenye kuvuta nini, lakini alikaa sawa na sikumchuna, yani yeye mwenyewe tu alikuwa anasikia maumivu kwa sababu alikuwa ndo kwanza anaanza kufanya.
Ulimchuna?
Yeah.
Wasichana mnaofanya kazi katika maeneo haya mnatafsirika kama ni mna katabia cha kujiuza kwa wateja wenu. Hii imekaaje?
Sijajua kwa upande kwa wengine, ila mimi mwenyewe nasikia tu, ila ukija sisi kwetu hapa The Spa by Lily, kwa mazingira yetu na bosi wetu mwenyewe jinsi alivyotujenga, ni watu ambao tunaheshimika sana, na hata kama mtu akija labda kusema anataka kufanya maybe massage eti achague mtu, hapana. Sisi kwetu ni mtu utakayemkuta ndo huyo huyo, hamna mambo ya uhuni. Na kama mteja akileta labda kitu ambacho hakifai, mkiwa wote private, lazima utoke uende kutoa taarifa kwamba huyu mteja asimuelewi na hatua inachukuliwa. Ila kwa hapa The Spa by Lily sisi hatuna hiyo tabia na hayo mambo kwetu hayapo, ila tunawasikia tu huko nje. Kwa sisi hapa The Spa by Lily kwa kweli, yani tuko vizuri, hatuna hizo tabia na mambo ambayo hayafai kwa wateja wetu au kwa watu wengine, hatuna hizo mambo.
Kwa mtu ambaye alikuwa anahisi kufanya wax kuna dalili ya kuwepo kwa uhuni au malaya kama unavyosema, unamshauri nini au unawaachia neno gani?
Kwa mtu ambaye anatamani kuja kufanya wax, maybe anaogopa, tunamshauri tu aje, yani asiwe na uoga, kwa sababu kitu kama waxing kwa sasa hivi ni kitu ambacho kimekuwa, na akianza kusema kuogopa labda kwa mambo mengine ya kiuni, inakuwa aje ajaribu, aangalie mazingira, ye mwenyewe ataona.
Asante sana.
Asante.
Tuje kwenye swala la masaji. Tumeona watu wengi wametafsiri biashara ya masaji kama ni sehemu ambayo inatumika kama danguro. Hii imekaaje wewe ukiwa kama mtaalamu wa hayo mambo mawili?
Ukija kwenye swala la massage, kwa kweli tunasikia kwamba huko sehemu zingine watu wanaenda kwenye maspa wanachagua watu, ila kwa sisi hapa The Spa by Lily ukija kwa huduma ya massage hamna masuala ya kuchagua, na wateja wetu nao pia tushawazoesha kwamba ukija hapa ni sehemu ya heshima. Na kuhusu masuala ya kuchagua, sisi hapa hakuna, sababu ukija utamkuta mtu wa massage na ndio huyo atakufanyia. Hakuna masuala ya kuchagua mtu, kwa sababu sisi hapa kila baada ya miezi 3 wanakuja wa German, wanakuja kutu train kuhusu mambo ya massage na mambo mengine. Kwa hiyo sisi hapa tuko vizuri zaidi kwenye mambo ya massage na hamna masuala ya uhuni na mambo ya kuchagua chagua tena hapa kwetu hakuna. Yeah.
Unadhani hao ambao wameibuka na hiyo staili ndio wamesababisha biashara ya masaji kutafsiriwa vibaya na wanaofanya kazi humo ndani yake?
Yeah, inawezekana kwa sababu hata kuna baadhi ya watu pia wakija wanasema oh, vipi tunasikia huko nini, lakini sisi hapa kwetu wakija tu tunawaelewesha kwamba sisi hatuna hayo mambo. Kwa hiyo inawezekana kwamba watu ambao wanafanya hivyo wanaweza wakaikandamiza hii sekta ya massage, ila kwa sisi hapa tuko vizuri.
Unawaambiaje watu wa design hiyo sasa?
Tunawashauri kwamba massage ni kitu kizuri kufanya, pia inasaidia vitu vingi sana kwenye mwili wa binadamu. Hairuhusiwi kwamba mtu aje afu naanza kufanya vitu vingine ambavyo havistahili. Kwa hiyo tunawashauri waache na waende kwenye njia ambayo inafaa.
Masaji ina faida gani kwenye mwili wa binadamu na nani na nani anatakiwa afanye au nani asifanye? Tuanze na faida kwanza, hata tano.
Okay. Kuhusu massage ina faida nyingi sana. Faida ya kwanza, inaimarisha misuli ya mwili, kwa sababu watu wengine wanakuja wamechoka. Kwa hiyo inaimarisha misuli ya mwili, Inaimarisha ngozi yako, ukija tunakufanyia massage nzuri, ngozi yako inakuwa nayo inakuwa straight, na pia inasaidia kulainisha baadhi ya viungo ambavyo vilikuwa ni vigumu, sababu mtu kutwa nzima unakuwa unafanya mambo mengi, unapitia changamoto nyingi, kwa ukiumwa misuli hapa na hapa, ukija kwetu tunakusaidia pia kukurekebisha misuli yako.
Na nani, kuna massage za aina ngapi labda na zinahusu kina nani? Mfano tunaona wajawazito, wazee, walio paralyzed. Hebu nipe category hizo.
Kuna massage za watu wengi sana, maybe watu ambao wana magonjwa ya kama ulivyosema kuparalyze, wajawazito pia wana massage yao inakuwa soft, huwezi kutumia nguvu. Na pia tuna massage za watu wote, yani rika lote. Yeah.
Na massage ipi inashauriwa kwa mtu mwenye stress?
Maybe head massage. Yeah, ndio nashauriwa.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu kama kaja na stress zake, lazima kwanza tukufanyie massage urelax. Sababu ukishaanza tu kufanya massage mwili unakuwa una relax. Kwa hiyo ukishaanza kurelax pia tunaendelea na sehemu zingine za mwili, maybe mabegani, tunaondoa uchovu, kichwani, yeah.
Kuna hawa wanasema wanafanya body to body massage. Hii ni massage ya kitaalamu kweli?
Kwa kweli kwenye ukija kwenye swala la massage kila mtu ana utaalamu wake. Mwingine ana utaalamu wa hivi, ila kwa sisi hapa hiyo body to body hapana, hatujawahi kuifanya. Ila ukija hapa tutakufanyia massage ambayo itakuwa nzuri zaidi ya hiyo ambayo yeye mwenyewe mtu anaitaka hiyo ya body to body. Sidhani kama ni massage nzuri.
Wanawake wengi wamelalamikia sana wadada wanafanyia watu massage. Hii imekaaje?
Wanalalamikia
Kwamba wanawaharibia ndoa.
Kwa kweli sidhani kama hicho kitu kipo. Na massage haiharibu ndoa. Yaani haiharibu ndoa kwamba eti mume wa mtu akija hapa akifanyiwa na mwanamke. Kwanza sisi hapa tuko hivi, mtu akija akisema labda yeye hayupo comfortable kufanyiwa na mwanamke, yupo mwanaume anajua vizuri massage anafanyia. Kwa hiyo sidhani kwamba hicho kitu ni cha kweli. Yeah.
Wanasema kwamba mnawapa raha waume zao mpaka wanaona kwamba wao hawafai.
Hamna kitu kama hiko. Unajua mtu ukishaingia kwenye swala zima la urembo, hasa ukija kwenye swala la massage, kila mtu anaitafsiri kivyake. Kwa sisi hapa The Spa by Lily, hilo swala la watu wanapolalamika hivyo tunalishangaa, sababu hatujawahi kulisikia. Labda tu watu ambao wanalalamika ni wao tu wenyewe. Yeah.
Unamshauri nini mtu ambaye hajawahi kufanya massage na anatakiwa afanye massage labda mara ngapi kwa wiki au kwa mwezi?
Kwa mfano mtu ndo kama anaanza na hajawahi, tunamshauri aje kuanza kufanya masaji kwa sababu amepitia vitu vingi, anafanya kazi, anafanya vitu vingi. Kwa hiyo akija hapa kufanya massage au akianza kufanyiwa massage, atajisikia tu kwanza yuko huru, yuko mwepesi, ngozi yake, misuli yake, na anashauriwa kwa mwezi afanye hata mara mbili. Yeah.
Sasa wito wako kwa wafanyabiashara wenzio wa massage ni nini?
Ni washauri tu watu ambao tunashirikiana kwenye swala zima la kufanya massage, tuwe na tabia nzuri, tusiwe na tabia za ushawishi kwa wateja, sababu mteja ukishaanza kumfanyia ushawishi kwako atazoea, atajua kwamba hata akienda sehemu nyingine ataipata hiyo huduma. Kwa hiyo tuwe tu na tabia tu nzuri, tufanye kazi zetu kwa weledi, tusiwe na mambo ya